Sani ya jamaa wametimua kocha wao. Mimi nachokiamini, kuna namna ambayo Makolo hawataki kukubali kwamba investment ya timu wanataka kuicompare na Yanga. Kuna vitu vingi sana hawajaangalia kwamba kwa nini Yanga wamefanikiwa kwenye investment ya timu na kwa nini wao inaonekana mambo yao hayaendi. Wamemtoa kocha kafara. Kocha huyu ndo timu hii hii alipambana nayo wakamkomalia Wydad. Almanusura wamtoe Wydad waende nusu finali. Kocha huyu huyu ndo alikuwa anahesabu unbeaten ya kisirisiri ambaye alikuwa na almost kama unbeaten nafikiri na 30. Nazungumzia mechi 19 tu alikuwa anafiga rekodi yetu ambazo angeweza kutukwepa sisi, manake hizi game zilizobaki hizi nyingine zote hizi angeweza kutafuta hizo unbeaten 49, stuff like that. And then akaja akacheza hii nini hii waloshirikishwa akapata draw na Al Ahly home and away. Nazungumzia klabu ya bora ya dunia ya Afrika inashiriki klabu za dunia na kadhalika. Ukitaka kujua, mimi nasemaga tu yani sio una nini, lakini unaweza kutumiaje hicho ulicho nacho. Sasa hivi wamepigwa tano tactically, wameenda kumtimua kocha. Why? Kwa sababu wanaamini kwamba wanatamani kuwa na timu bora au kocha mwenye uwezo kama wa Yanga. Cha kwanza ni strength ya viongozi, jambo la kwanza. Umeona Yanga ambavyo alikuja Nabi hapa, kaambiwa tunakupa msimu mmoja, msimu wa pili utadeliver. Ni uongozi ulifanya usajili proper, scouting proper. Hakuna aliyekuwa anamjua Max, hakuna aliyekuwa anamjua Pacome, hakuna aliyekuwa anamfuatilia Yao Yao. Sisi ndo tumewaleta hao watu, tumewabrought up, sio kwa sababu ya kuwafurahisha mashabiki, sio tumeenda kuiba mchezaji airport and stuff like that. No, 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 no. It's purely management ya kila idara inafanya kazi yake kwa kutambua mchango wa nafasi ambayo wanaifanyia kazi hiyo timu. Sasa hebu angalia ndugu zetu, before msimu uliopita walisajili wachezaji takriban 15, wakaanza kupigana zengo wenyewe, yule sio alokuwepo yule Barbara akaondoka. Barbara sio akasema sema nini, kaona mafumbo mafumbo mtandaoni, stuff like that. Hajakaa vizuri msimu uliopita wenyewe wameenda kusajili wachezaji kibao, wamefanya recycling ya wachezaji ambao walishaondoka na kadhalika, bila kuangalia match fitness yake ilikuwaje, unamreplace nani, kwa nini. Umeona, lengo ni kutaka kuwaonesha mashabiki kwamba we are doing these transfers and stuff like that. It's not like that. We are not impressing fans au we are not competing with nobody. Engineer anafanya usajili proper kwa kuangalia mahitaji ya timu yake. Kwanza engineer, ukiachilia mbali kariba yake ya uongozi, lakini sio tu kiongozi, ni mtu ambaye anajua football, anaweza kuifanyia analysis football, akajua hapa pamemisi nini, hapa namleta huyu, hapa namleta huyu. Sisi wakati tunaondoka kina Mayele tulishika vichwa sasa. Tunamfuata hotelini tunamwambia we engineer wewe utatua, sisi tuongea nini engineer? Tunamwambia relax. Kwa nini? Kwa sababu anajua anamsajili nani, sio kwa sababu ya sifa, ni kwa sababu kweli ana uhitaji wa huyo mtu, na huyo mtu ni mtu ambaye kweli tunamhitaji kwa wakati huo, sio siasa, sio polimilai na kadhalika. Kwa hiyo kilichofanyika ni siasa siasa tu, nothing else. Yaani ni siasa siasa za kutaka kuona nilie mashabiki wao, na haya ndio majibu ya mfumo wa mabadiliko ambao sisi tuliuingia. Transparency, sio unaelewa?